حب حسين ميداني، ويا عابس حب حسين ميداني، عابس حب حسين، أخذ قلبي بصفاته وملك وجداني، أخذ قلبي بصفاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأما أنت يا أخي فلا عليك إلا أن تقيم بالمدينة فتكون عينا عليهم ولا تخفى علي شيئا من أمورهم. ثم دعا الحسين عليه السلام بدوات وبياض وكتب هذه الوصية لأخيه محمد بن الحنفية. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما أوصى به الحسين بن علي ابن أبي طالب إلى أخيه المعروف بمحمد بن الحنفية. إن الحسين يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، جاء بالحق من عند الحق، وأن الجنة حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور، وإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي رسول الله. أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي محمد وأبي علي ابن أبي طالب، فمن قبلني بقبول الحق فالله أولى بالحق. Maneno haya ni maneno ambayo ameyasema na kuyaandika Sayyiduna al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, ukiwa ni wasia wake kwa ndugu yake na kaka yake Muhammad ibn al-Hanafiya. Wasia huu aliyouandika al-Imamu al-Husayn kumkabidhi ndugu yake na kaka yake Muhammad ibn al-Hanafiya ni wasia muhimu mno ambao unaelezea kwa nini al-Imamu al-Husayn alitoka kwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala. Wasia huu ni nukta nzito na muhimu mno ambayo itakuwa inatufunza kwa nini wa baadhi ya Waislamu au ndugu zetu Mashia inapofikia siku za Muharram wanakusanyika kukumbuka msiba wa al-Imamu al-Husayn. Kwani si wako watu bora kuliko Husaini? Kwa nini Mashia hawakusanyiki? Kwa ibara nyingine, kwa itikadi ya Mashia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali ni bora kuliko Husaini. Kwa itikadi ya Mashia, Ali ibn Abi Talib ni bora kuliko Husaini. Kwa itikadi ya Mashia, Fatimatu Zahara ni bora kuliko Husaini. Kwa nini Mashia hawakusanyiki? Kwa nini Mashia hawahuzuniki? Kwa nini Mashia hawaonyeshi athari kubwa ya huzni kama wanavyoionyesha kwenye tukio la al-Imamu al-Husayn?
Nadhania ni swali watu wengi wanajiuliza na wengi wanataka kujua, kwa nini kutilia mkazo tukio la Hussein? Kwa nini Karbala? Kwa nini mpaka maimamu wa Kishia wakafikia mahala kusema ya kwamba kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala, kila siku ni Ashura na kila ardhi hapa duniani ni Karbala? Kwa nini? Kwa nini Hussein? Ahsant. Kwa haraka haraka na kwa ufupi, ukiangalia wasia wa al-Imamu al-Hussein anaomwachia ndugu yake Ibn al-Hanafiya, anamwambia maneno nyeti na maneno muhimu. Anamwambiaje? Anamwambia, kilichonifanya mimi nitoke Madina niache ardhi ya baba zangu na babu zangu ni talabil islah fi ummati jaddi, natoka ili nitengeneze umma wa Muhammad. Kharajtu li talabil islah, kinachomfanya natoka, nataka niitengeneze jamii ya Muhammad bin Abdullah. Kwa nini uitengeneze? Kwa nini uutengeneze upya Uislamu wa Mtume? Amuru bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. La ilaha illa Allah. Husaini anasema mambo yamekuwa ni vice versa, mambo yamekuwa ni kinyume. Jamii tunayoishi leo hakuna mtu anasema acha haramu. Jamii tunayoishi ni jamii ambayo inasema fanya haramu, ya Mungu achana nayo. Ndiyo jamii tuliyokuwepo. Kwa hivyo ninatoka niibadilishe jamii hiyo, niitengeneze. Sijui kama ninaeleweka. Katika amri za Mungu ni kusimamisha swala. Kipindi cha Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harb, kipindi hicho ilikuwa swala kuachwa ni kitu cha kawaida. Zaka ni katika nguzo muhimu za dini. Kipindi cha Yazidi kulikuwa hakuna habari ya zaka. Zina, naudhu billahi minaz zina, Mungu atukinge na zina, ni jambo la haram. Aliyekuwa ni Amirul Mu'minin, la ilaha illa Allah, aliyekuwa anaitwa Amirul Mu'minin. Unajua nini Amirul Mu'minin? Yani mrithi wa kiti cha Mtume. Zinaa kwake ilikuwa ni halali. Naona sieleweki. Labda ni hivi, utawala baada ya kuondoka Mtume, aliyekamata kiti ni Abu Bakar, anaitwa ni Amirul Mu'minin. Alafu akaja Umar, anaitwa Amirul Mu'minin. Akaja Uthman, Amirul Mu'minin. Akaja Ali, Amirul Mu'minin. Akaja Muawiya, Amirul Mu'minin. Akaja Yazid bin Muawiya, Amirul Mu'minin. Kwa hiyo hao walikuwa ni warithi wa kiti cha Mtume, ni watu waliorithi ilmu ya Mtume, dini ya Mtume. Mmojawapo ni Yazid, sharibul khamr, mujhirun bilfisq, qatilun nafsi lmuhtarama. Alikuwa ni Yazid. Zinaa kwake ni halali, haramu anazifanya wazi wazi. Muawiya alikuwa mlevi, alikuwa akinywa pombe, lakini mashallah Muawiya alikuwa hanywi pombe hadharani, anakunywa pombe akiwa nyumbani kwake na wale akiwa katika kasri yake. Yazidi la, yeye anakunywa pombe mpaka wakati wa swala, hajui kama swala imeshaingia wakati wake. Huyo ndio alikuwa Amirul Mu'minin, yani mrithi wa kiti, mrithi wa Abu Bakar.
Muuaji, katilu nafsi almuhtarama. Yazidi ilikuwa kuua ni kitu cha kawaida. Huyo ndio aliyekuwa mtawala, ndio alikuwa ni khalifa wa Mtume, huyo ndiye alikuwa ni Amirul Mu'minin. Hebu niambie wewe, Uislamu ungefikia wapi? Swala watu hawana habari nayo. Leo tungeupata Uislamu wa Mtume? Jamii ilikuwa ni hiyo. Waarabu wamekushasema bwana, annasu ala dini mulukihim, watu siku zote wako kwenye dini ya mfalme, ya wafalme wao. Nakupa mifano miwili tu ya haraka haraka. Irani ilikuwa ni nchi ya Kisuni, si nchi ya Kishia. Wairani asli ni Masuni, si Mashia. Ukafanyika mdahalo siku moja katika nchi ya Iran. Kwa haraka haraka nisichukue muda wenu. Mfalme alimuacha mkewe talaka tatu mahala pamoja. Alimwambia mkewe, nimekuacha talaka tatu. Sasa ndugu zetu Ahlu Sunna, kulingana na fatwa ya khalifa wa pili wanasema ni tatu, lakini Mtume na khalifa wa kwanza wanasema ni moja, lakini madhehebu zote nne zinasema ni tatu. Mfalme alipomuacha mkewe talaka tatu, akawa hawezi kumrudia tena, na mke anampenda, hatafanyaje? Mmoja katika ofisa akamwambia, lakini bwana, Mashia wanasema hivi, talaka tatu mara moja ni moja, si tatu. Mfalme akafanya mpango kumtafuta huyo shekhe wa Kishia, kama nitakuwa sikosei, Al-Allama Al-Hilli au Al-Muhaqqiq Al-Hilli, Al-Allama, ahsan, Allama Al-Hilli. Akasema ni kweli, mimi nasema kwamba talaka tatu ukimwacha mkeo kwenye kikao kimoja ni moja, si tatu. Asema je, nikukusanyie maulama huko tayari kufanya nao mdahalo? Sema sawa. Wakakusanywa maulama wa madhehebu zote waliokuwepo katika nchi ya Fursi. Walipokusanywa, mfalme akakaa kwenye kiti chake kizuri, likatandikwa zulia safi kabisa. Wakakaa maulama wote wa madhehebu nne za Kisunna. Akaja shekhe wa Kishia, huyu amechelewa. Shekhe wa Kishia alipokuja, viatu vimeachwa nje, yeye akavitia kwa pani viatu vyake. Akawa anaingia anakwenda kwa mfalme ana viatu vyake. Mamufti wakubwa wa Kisunna wakaanza kumwangalia, vipi ushekhe wa Kishia amechanganyikiwa nini huyu? Anaingia kwa mfalme akiwa na viatu. Kweli akaenda na viatu vyake mpaka kakaa karibu na mfalme, tena karibu kabisa, huku viatu anavyo kwenye kwapa. Mashaka mfalme, huyu shekhe wa Kishia hana adabu. Vipi ameingia na viatu katika kikao chako kama hiki? Akamwambia, vipi umeingia na viatu bwana? Akamwambia, mfalme, naomba nisamehe bwana, kwa sababu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Al-Imamu Shafi'i aliacha viatu vyake, astaghfirullah, Al-Imamu Shafi'i aliiba, Mtume aliacha viatu vyake nje, Imam Shafi'i akaja akaviiba. Mashaka akamwambia mfalme, mfalme wewe ni muongo, Imam Shafi'i alikuwa hayupo wakati wa Mtume. Akamwambia, mfalme samahani bwana, huyu alikuwa ni Imamu Abu Hanifa ndiye aliyeiba viatu vya Mtume, kwa mimi naogopa nikiviacha pale vitaibiwa. Akamwambia bwana mfalme ni muongo huyo, Imamu Abu Hanifa haja kuwepo wakati wa Mtume. Akamwambia, mfalme huyu atakuwa ni Imam Malik. Imam Malik wakati wa Mtume aliiba viatu vya Mtume. Akamwambia la, pia Imam Malik hakuwepo. Akamwambia basi ni Imam Ahmad bin Hanbali. Kama la, pia hajakuwepo bwana, huyu shekhe wa Kishia tu. Akamgeukia mfalme akamwambia, mfalme, umewaona jamaa zako hawa? Hawa kumbe wanamfuata Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali, Imamu Abu Hanifa hawaja kuwepo wakati wa Mtume. Na mimi fatwa yangu na ninayemfuata ni Ali bin Abi Talib ambaye alikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mfalme akasema kuanzia leo mimi ninamfuata Ali kwa sababu alikuwepo wakati wa Mtume, hawa wengine hawakuwepo, siwafuati. Na kuanzia leo mawaziri wangu wote lazima muwe Mashia. Irani ikabadilika kutoka kwenye usuni na ukadiria ikawa Irani ya Mashia mpaka leo hii. Hii ni dalili kwamba mfalme anapotawala basi wafuasi wake watakuwa kwenye dini yake. Mfano wa mwisho, leo nenda kwenye vyuo vikuu na hao walioko mbele yangu hapa, hebu waulize hao waliopo, aliyeleta uhuru wa Tanzania ni nani au Tanganyika? Mimi na wewe tutakujibu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndivyo sivyo? Maana ndio tulivyofundishwa mashuleni na tukaleleka hivyo. Billahi alaikum, ni kweli Mwalimu Nyerere ndo ameleta uhuru wa Tanganyika? La, Sheikh Nyerere amekuja kukuta watu na mambo yao wakakaribishwa. Wazee akina Dossa Azizi, wazee akina Sheikh Takdiri, wazee akina Sheikh Hassan bin Amir mufti wa Afrika ya Mashariki, wazee akina Sheikh Ramia, wazee wa Mnyanjani, wazee wa Pangani Tanga, wazee wa Tabora. Hao ni wazee wote wa Kiislamu, ndio walioleta uhuru wa Tanganyika na ndio waliomsimika Mwalimu Nyerere. Lakini je, unamsikia Sheikh Hassan bin Amir anatajwa? Hatajwi. Annasu ala dini mulukihim, watu wako kwenye dini za wafalme wao, watawala wao. Na hivyo hivyo wakati wa Yazidi swala watu hawana kazi nayo. Wakati wa Yazidi watu hawana habari na Uislamu, ni pombe na wanawake na ufuska mtupu uliokuwepo. Husaini ibn Ali akasema, innama kharajtu litalabi lislah, mimi natoka kuutengeneza Uislamu, natoka kuurudisha Uislamu ulivyokuwa, maana sio hivi ulivyokuwepo wakati wa Mtume. Wa asiru ala tariqati jaddi wa abi virozo, nataka nifuate mwenendo ule ule ambao ni wa Mtume na wa Sayyidina Ali. Ya Hussein ibn Ali, kulikuwa na njia nyingine? Hussein anasema la, nataka Uislamu ule ule uliokuwepo wakati wa Mtume na wakati wa Ali. Anas bin Malik, masahaba wa Mtume wakati wa Bani Umayya, analia na kulalamika, anasema wamebadilisha hata hizi swala tano wamezibadilisha, sivyo zilivyokuwa wakati wa Mtume. Ndugu zangu, lau si Hussein, hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mnayoisikia isingekuwepo leo. Hussein ibn Ali ndiyo sababu ya kubakia Mtume sallallahu alayhi wa ali anatajwa mara tano misikitini, na ndiyo chanzo hiki cha ndugu zetu Mashia ya kwamba tukio la Karbala ni tukio linalopewa kipaumbele kwa sababu ni tukio la kuubakisha Uislamu. Kwa hivyo masala si Hussein, masala si kumlilia Hussein, masala ni kadhia, ni mambo anayoyabeba al-Imamu al-Hussein mwenyewe. Anasemaje? Anasema, in kana dinu Muhammad lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini, kama huu Uislamu haujasimama isipokuwa kwa mimi kuuawa, basi nyinyi panga nichukueni, niko tayari kufa. Al-Imamu al-Hussein anataka kuondoka katika ardhi ya Madina, anakwenda kumuaga ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya, anakwenda kumuaga Abdallah ibn Zubair, anakwenda kumuaga Abdallah ibn Abbas. Wote hao wanamwambia kama unakwenda Karbala na utakwenda kuuawa, Kwa nini uondoke na watoto wako? Anakwenda kwa Ummu Salama, anamuaga, anamwambia mama, mimi lazima niondoke niende katika ardhi ya Karbala. Ummu Salama anamwambia, mwanangu, mimi wakati wa babu yako Bwana Mtume aliniambia kwamba wewe utatoka kwenda katika ardhi ya Karbala na utauawa. Akaniletea mchanga nikauweka kwenye chupa, akanambia mchanga huu utakapobadilika kuwa damu, basi ujue mwanangu Husaini ameuawa katika ardhi ya Karbala. Usiende Karbala mwanangu, utakwenda kuuawa. Hussein anamwambia Ummu Salama mke wa Mtume, ya umma, na kuambia mama yangu ya kwamba katika ardhi ya Karbala amenipa habari Bwana Mtume yote unayonieleza, yote unayonitakia, yote unayoyasema babu yangu Mtume amenieleza. Lakini nakuambia hivi kwamba shaa Allah an yarani qatila wa shaa Allah an yarahunna sabaya. Mungu amependa anione mimi ninafika katika ardhi ya Karbala na uwawa na kukatwakatwa vipande. Hilo Mungu amelipenda, na Mungu amependa an yarahunna sabaya. Mungu amependa awaone hawa wanangu na watoto wa Mtume na kizazi cha Mtume wanachukuliwa mateka, wanafungwa nyororo kutoka katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu Al-Hussein baada ya kuwaaga jamaa zake na ndugu zake, akaliaga kaburi la babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika kaburini kwa Bwana Mtume akalia mno. Ilipokaribia na alfajiri, fa idha huwa birasulillah kad aqbala fi katibatin min almalaika, akamuona Mtume yuko ndani ya usingizi. Mtume amekuja na gurupu la malaika, an yaminihi wa an shimale, malaika, wa baina yadaihi, na mbele zake.
Ni kote kumejaa
Hatta damma alhusainu ila sadrihi wa qabbala baina ainaihi, Mtume akamkumbatia Hussein, akambusu kwenye macho yake mawili, akamwambia ya Hussein, habibi ya Hussein, kaanni araka an qaribi murammalan bidimaik madhbuhan biardi Karbala. Habibi, kipenzi changu ewe Hussein, kana kwamba ninakuona muda si mrefu umechinjwa, umetupwa mwili wako katika ardhi ya Karbala, atshanan, hali ya kuwa ni mwenye kiu, la tusqa, hakuna mtu wa kukupa maji. Wa maa dhalika yarjuna shafaati yauma alqiyama, pamoja na hayo watu wanaokufanyia kitendo hiki wanatarajia eti siku ya kiyama mimi niwaombee. Habibi ya Hussein, kipenzi changu ewe Hussein, inna abaka wa ummaka wa akhak, baba yako, mama yako na ndugu yako, wa hum mushtaquna ilaik, wote wamefika na wote wanakutamani.
ndugu
Wa inna laka fil jinani la darajatun lan tanalaha illa bishahada, na wewe Hussein ndani ya pepo una daraja ambalo hautolipata isipokuwa kwa kupata shahada. Faja'ala al-Husayn fi manamihi yanzuru ila jaddihi wa yaqul ya jadda la hajata li fi rujui ila dunya. Hussein akawa ndani ya usingizi anamwangalia babu yake, anamwambia babu yangu, mimi sihitaji tena kurudi duniani. Khudhni ilaik, naomba unichukue kwako. Adkhilni ma'aka fi qabrik, nitie pamoja nawe katika kaburi lako. Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia la budda laka min arrujui ila dunya, lazima mwanangu urudi duniani. Hata turzaqu shahada, mpaka Mungu akupe shahada. Wama qad kataba Allahu laka fiha min athawabi alazim, na yale aliyokuandikia katika thawabu kubwa. Fa innaka wa abak wa ammaka tuhsharuna yawma alqiyama fi zumratin wahida, kwa sababu wewe na babu yako na baba yako nyote mtafufuliwa katika kundi moja. Fantabaha alhusainu min naumihi faz'an mar'uba, Husaini akaamka akiwa ana hofu, akarudi nyumbani kwake, akakusanya familia yake, akawaelezea ndoto, akaanza msafara wa kutoka Madina na kuelekea katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu al-Husain alipotoka katika Madina alikuwa akisoma aya zinazohusiana na Yahya alayhi salam, akawa anasema ni katika mambo mabaya duniani mtu kama Yahya mtume wa Mungu achinjwe, akatwe kichwa chake, alafu kichukuliwe kichwa hicho apewe zawadi mwanamke ambaye anajiuza mwili wake katika wanawake wa Bani Israili. Al-Imamu al-Husain akaanza msafara wake akiwa yuko yeye na gurupu dogo katika familia yake, akiwa yuko yeye na kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Al-Imamu al-Husain akaendelea msafara wake mpaka akafika katika ardhi ya Karbala. Alipofika ardhi ya Karbala, fawaqafa aljawad alladhi tahta, mnyama yule aliyokuwa amempanda akasimama, akawa hendi. Jaala yab'athuhu falam yanba'ith ala almasir min tahtihi khatwatan wahida, mnyama akawa anampiga ili aende farasi aliyepanda, lakini farasi akawa aendi, akawa hakubali kwenda. Walam yataharrak qawaimu, akawa haendi kabisa, amesimama. Fanazala anhu Alimamu Alhusaini, akashuka kwenye farasi yule. Wadaa bifarasin akhar, akaita farasi mwingine, akasema nipeni farasi mwingine nipande ili niendelee na msafara, maana farasi huyu hataki kwenda. Ya Aba Abdillahi Alhusain, kwa nini farasi hataki kwenda? Kuna siri gani katika ardhi hii? Falam yanbaith, farasi hakwenda. Walam yazal yarkabu farasan ba'da faras hatta rakiba sittata afras, akaita farasi wa kwanza apande, akawa haendi. Akaita farasi wa pili, akawa haendi. Akaita farasi wa tatu, akawa haendi. Akaita farasi wa nne, akawa haendi. Akaita farasi wa tano, akawa haendi. Akaita farasi wa sita, akawa haendi. Alipoona ni hivyo, akaanza kuuliza, ya qaum ma yuqalu lihadhihi al-ardh, enyi jamaa, ardhi hii inaitwa ardhi gani? Ni nchi gani? Kwa nini farasi alikubali kwenda, lakini alipofika hapa akawa hakubali tena kusonga mbele? Kwani ardhi hii inaitwaje? Faqalu Nainawa, wakamwambia ardhi hii inaitwa Nainawa. Faqala hal lahu ismun ghaira hadha al-ism, ardhi hii ina jina jingine isiyokuwa Nainawa? Qalu na'am, shati'ul Furat. Wakamwambia ndiyo, ardhi hii inaitwa Shati'ul Furat. Faqala laha hal laha ismun akhar, je, ardhi hii ina jina jingine isiyokuwa Furati, isiyokuwa Nainawa? Qalu na'am, tusamma Ghadhiriya. Wakamwambia ndiyo, ardhi hii inaitwa Ghadhiriya. Qala laha hal laha ismun akhar, ina jina jingine mniambie, labda sio majina haya mliyosema. Qalu tusamma biardhi tufuf, inaitwa ni ardhi ya Tafu. Qala laha hal laha ismun ghaira hadha, je, ina jina jingine isiyokuwa majina haya? Qalu naam, tusamma Karbala. Wakamwambia ndiyo, ardhi hii inaitwa Karbala. Fa inda dhalika tanaffasa as-suada wa qala hadhihi wallahi ardu karbun wa bala.
Alipoambiwa kwamba ardhi hii inaitwa Karbala, Al-Imamu Al-Husaini akapumua kwa nguvu, akasema wallah, ardhi hii ni ardhi ya mabalaa, ardhi hii ni ardhi ya matatizo, ardhi hii ni ardhi ya mabalaa kwa kizazi cha Mtume. Hahuna mahallu quburina, hapa mnapopaona ndiyo makaburi yetu yatakuwepo. Hahuna mahsharuna yauma alqiyama, hapa mnapopaona ndiyo tutafufuliwa siku ya Kiyama. Wa fi hadha waadani jaddi rasulillah, na haya ameniahidi babu yangu Mtume sallallahu alayhi wa ahli. Ya dahra uffil laka min khalili kam laka bil ishraqi wal asili min talibin bihaqqihi qatili waddahri la yaqna'u bil badili wa kullu hayyin salikin sabili wa muntaha al-amri ila al-jalili ma aqraba al-wa'di min ar-rahili. Akawa Imamu al-Hussein anaimba beti za kuishiria kwamba zama tayari zimekusha niacha na mauti tayari yanakaribia na mimi kuondoka duniani tayari kumekushafika. Hadhihi wallah yaumu karbun wa balaa, hii wallah ni siku ya mabalaa na siku ya matatizo. Wa hadha almawdi'u alladhi tuhraku fihi dimauna, na hapa ndiyo mahala ambapo damu zetu zitamwagwa. Watubahu fihi harimuna, na mahala hapa wanawake wenye hishma, hishma yao itavunjwa katika ardhi hii. Ali ibn al-Husayn anasema lam yazal abi yuraddidu hadhihi al-abyat, akawa baba maneno haya anayasema mara kwa mara, nikayahafidhi, nikawa nalia. Fakhanaqatni al-ibra faradat machozi yakawa yanantirizika, walazimtu sukun, lakini nkanyamaza. Wa amma ammati Zainab, lakini ammati shangazi yangu Zainab. Zainab ndugu zangu ni dada yake al-Imamu al-Husayn, ndiyo aliyeyaona yote yaliyomkumba al-Imamu al-Husayn. Na tabia za maumbile, dada ana tabia ya kumpenda kaka yake na kaka ana tabia ya kumpenda dada yake. Zainab yote yanayomtokea al-Imamu al-Husayn Karbala anayaona yanayomkumba dada yake. Aliposikia maneno ya al-Imamu al-Husayn kujiombolezeshea, Zainab akawa anasema, akawa anapiga kelele, adhharat alhuzn waljaza, akawa analia. Lam tamlik nafsaha hatta atat ila al-Husayn, akatoka kwenye hema akenda mpaka alipo kaka yake al-Imamu al-Husayn. Waqalat ya ukhay ya qurrata aini, ewe kipenzi changu, laita almauta a'damani alhaya, natamani mauti yangeniangamiza nisingekuwepo duniani. Ya khalifata almadhin, ewe khalifa wa Ali, ewe khalifa wa Mtume. Wa thimala albaqin, ewe mlezi wa watoto waliobakia. Hadha kalamu man aiqana bilmaut, haya ni maneno ya mtu ambaye hatarajii tena kuishi duniani, ni maneno ya mtu ambaye anajua leo atakufa. Qala naam ya ukhta, ndiyo dada, maneno haya nayasema kwa sababu kifo ndiyo kimekaribia. Zainabu akawa analia anasema, wathakla, ni uzito ulioje baada, ni uzito ulioje baada ya wewe kuondoka duniani. Alyauma mata jaddi rasulillah, leo amekufa Mtume Muhammadin al-Mustafa wa abi Ali al-Murtada, leo ndiyo kufa Ali, leo ndiyo siku ambayo Ali amekufa. Wa ummi Fatima az-Zahra, leo ndiyo siku ambayo mama yangu Fatima amekufa. Wa akhi al-Hasan al-Mujtaba, na leo ndiyo siku ambayo kaka yangu Hasan al-Mujtaba amekufa, kwa sababu nitabakia peke yangu pasi na mtu wa kunisaidia. Al-Imam al-Hussein akamwambia dada yake, ya ukhta la yadhhab bihilmika ash-shaytan, Taazi biazai llah, dada, na kuomba uomboleze kwa vile Mungu anavyopenda. Fa inna ahla al-ardhi yamutun, kwa sababu watu wote wanakufa wanaoishi ardhini. Wa ahla samai la yabqun, na walioko mbinguni vile vile watakufa. Wa kullu shay'in halikun illa wajha, watu wote wataangamia isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa abi khairun minni, baba yangu ni bora kuliko mimi, lakini ameondoka duniani. Walikulli muslimin bi rasulillahi uswatun hasana, mtume naye alikuwa bora, lakini vile vile ameondoka duniani. Faqalat tuqtalu anta wa ana hayyatun andhuru ilaika ya Husain, we unauawa huku na kuangalia kwa macho yangu mawili. Faraddat alayhi ghussatahu wa taghargharat aynahu bidumu, Zainab akawa analia. Faqalat ya akhai rudna ila harami jaddina rasulillah, basi turudishe Madina kwa babu yetu Mtume. Faqala hayhat law taraka alqata laghafa wa nam, hayhat, hata siku moja hatuwezi kurudi. Qalat wallahi ya akhi la farihtu ba'daka abada, ewe Hussein, mimi sitofurahi tena milele baada ya wewe kuondoka duniani. Akamtia katika hema, akamuondoa, akamuingiza katika hema. Alipoingia katika hema, wanawake wakamuona Zainab analia. Bakati niswa latamna alkhudud shaqaqna aljuyub ja'alat Umm Kulthum tunadi wa Muhammada wa Aliya wa akha wa Hasna wa Husaina wa dai'atana ba'daka ya Aba Abdillah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii ambayo tunaamini roho za mtume wako, roho ya mtume wako iko hapa, roho ya Maulati Fatimatu Zahra iko hapa, na roho za Ahlul Bait ziko na sisi katika kukumbuka msiba huu mkubwa kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya dini. Mwenyezi Mungu, wote tuliohudhuria katika majlisi hii wengine ni wafanyakazi, wengine ni wafanya biashara, wengine ni walimu, wengine ni wanafunzi, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika seksheni zao. Kwa baraka za kilio cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kwa baraka za kilio cha Ahlul Bait, kwa baraka za machozi yaliyotoka kwa ajili ya Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo aliyohudhuria hapa muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, baadhi yetu tuna watoto, watoto hawa tunashindwa kuwalea. Kwa baraka ya msiba wa al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu tupe nguvu kuweza kuwalia watoto wetu waliokuwepo hapa. Ya Rabbi, wengine wana wanawake lakini wana matatizo katika familia zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya kilio cha Mtume, kwa baraka ya kilio cha Sukaina, kwa baraka ya kilio cha Abul Fadhl al-Abbas, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo katika familia zao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliokuwepo hapa wengi wetu riziki zetu ni finyo, hali zetu za uchumi ni mbaya, ni mafakiri, ni maskini, hatuna vibarua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kikao hiki utupe kazi, utupe riziki iliyokuwa pana, riziki ambayo hatutomuhitajia kiumbe yoyote, tutakuhitajia Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, vikao hivi uvifanye vikubwa. Mwenyezi Mungu uviondolee aina zote za husda na matatizo. Anayekitaka kikao hiki kwa shari, Mwenyezi Mungu shari hiyo imrudie. Anayetaka majlisi hii kwa husda, Mwenyezi Mungu husda hiyo imrudie. Anayetaka kwa ubaya, Mwenyezi Mungu waandalizi wa harakati hizi na wanaofanya jambo hili kwa shari na kwa ubaya, Mwenyezi Mungu shari hiyo imkumbe yeye na imwangamize yeye. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
حان ليل الشوق وأنا على الوعد، جيت اتغنى بلحن طير السعد. علي الأكبر شبل الحسين انولد، ابن محبوب العشقته للأبد، ابن محبوب العشقته للأبد.